Hapa ni Manungu Stadium, uwanja wa nyumbani ambao Mtibwa Sugar wanaotumia katika michezo yake yote ya nyumbani ya NBC Premier League. Leo anamkaribisha Young Africans kutokea kule jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Latifa Anafi, niko na Wilvin Trend. Mpenja TV tunazungumza michezo tukiwa Morogoro, Turiani kwenye uwanja wa Manungu. Na hapa ni nje ya uwanja wa Manungu Stadium kwa ajili ya kupata hali ilivyo, kama ambavyo wanashuhudia mashabiki wakiendelea kufika hapa, wa Mtibwa pia kwa uchache wao, lakini pia Young Africans pia nao wakionekana, unaona pia wengine wakiendelea kwa ukataji ule wa ticket, wengine wakiwa wanasubiri mageti tu yaweze kufunguliwa kwa ajili ya kuingia ndani ya uwanja. Tazama kwa namna ambavyo mashabiki wanaendelea kufika hapa. Nikwambie habari njema za Silent Ocean, Simba wa Bahari anasafirisha mizigo kutoka China, Marekani, Dubai, Uturuki. Ndani ya siku chache sana mizigo yako unakuwa unaipata kupitia Silent Ocean, bila kusahau K4S Security. Bingwa kwelikweli wa ulinzi nchini Tanzania. Yaani hapa mimi usinione niko tu hivi, lakini na ulinzi madhubuti wa K4S Security, bila kusahau Johnson Trader wanauza vifaa bora vya ujenzi, wanapatikana pale Buguruni Chama, mkabala kabisa na kile kituo cha Buguruni Chama, jiji lile la Dar es Salaam. Naenda pale utakutana na duka kubwa la Johnson Trader ambao wanauza vifaa hivyo vya ujenzi kama vile nondo, bati, mbao pamoja na tiles. Nikukumbushe katika mara ya mwisho klabu ya Young Africans kufika hapa katika uwanja wa Manungu, mchezo ulitamatika kwa Young Africans kuondoka na ushindi wa magoli 2-0. Leo itaenda kuwaje? Kila mtu anatamani kujua, ukizingatia ndio mchezo wa mwisho kwa klabu hizi, ukizingatia leo ni tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2022, kwa maana baada ya mchezo huo majira yale ya saa 10 tunahesabu dakika chache sana kuelekea ama masaa machache sana kuelekea kuaga mwaka 2022 kuingia mwaka 2023. Tazama namna ambavyo watu wakiendelea kufika hapa nje ya uwanja wa Manungu. Na mimi nataka nikupe taarifa, na wewe ukipata taarifa mfikishie na mwenzio kwamba Mpenja TV tayari tuko hapa Manungu Stadium kwa ajili ya kuhakikisha tunakuletea habari zote za uhakika. Kupitia pale YouTube tunapatikana kwa jina moja la Mpenja TV, bila kusahau Instagram pia tunapatikana kwa jina la Mpenja TV. Usiondoke mwanamichezo. Ni ndani ya uwanja wa Manungu Stadium, uwanja ambao utaenda kukutanisha wanaume 22 majira yale ya saa 10 kamili za jioni. Mtibwa Sugar kimkaribisha Young Africans kutokea jiji lile la Dar es Salaam. Na hivi ndivyo ambavyo ndani ya uwanja kunavyoonekana, watu wakiwa wanaendelea kuweka sawa uwanja wakipaka paka rangi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hakutakuwa na ghadhaba ya aina yoyote ile. Pichi kama ambavyo unaiona inaruhusu mchezo kuweza kuchezeka. Tazama kuanzia mwanzo wa goli namna ambavyo wamepangilia, lakini pia kuanzia goli la upande wa pili na upande mwingine kwa namna ambavyo yalivyo. Nafasi pia za kukaa wachezaji zinaonekana hapa kwa namna yake, zikiwa tayari viti vimekwisha kuwekwa na vitu vingine ya namna hiyo. Nikukumbusha huu ni mchezo wa ligi kuu ya NBC, Mtibwa Sugar ikimkaribisha Young Africans katika uwanja huu. Mara ya mwisho Young Africans kufika hapa ilichukua alama zote tatu, ikifunga jumla ya magoli 2. Leo itakuwaje? Kila mtu anatamani kujua, kama ambavyo wewe mwanamichezo na mtazamaji wa Mpenja TV unatazama hapa. Hivi ndivyo hali ilivyo ndani na nje ya uwanja huu wa Manungu Stadium.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4S Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele Upate taarifa kila inapoingia, na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi 3 kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.